Yapo mengi sana yanayonivunja moyo, mambo ya ujana yananifanya niwe mdhaifu Baba, ila bado unanipenda, hujawahi kunitenda. Nia yako Bwana na mimi taji nipate.
Ni hafla ya uvishaji pini, utoaji wa vyeti pamoja na tuzo kwa vijana wavumbuzi kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato Mwanza, kama inavyobainishwa na Peter Matata ambaye ni Master Guide wa kanisa hilo.
Sabato Nyakato. Leo tumekuwa na tukio muhimu sana la kuhitimisha mafunzo ya wavumbuzi na kuwavisha pini pamoja na tuzo katika madarasa yao ambayo tulikuwa wakiondoka ama madarasa kwenda darasa moja baada ya darasa jingine. Imekuwa event ya pekee sana, umekuwa ni utamaduni wetu. Kila tunapofika mwishoni mwa mwaka tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhitimisha madarasa, tunawatunuku vyeti pamoja na tuzo.
Dr. Ephraim Jeremia pamoja na Happy Paulo Konde ni wazazi lakini pia ni walezi wa chama cha uvumbuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato kwa mwaka 2024. Wamebainisha kwa ujumla tukio lilivyokuwa mwanzo hadi mwisho katika siku hii ya leo.
Kwa leo, tukio la leo imekuwa bora zaidi kulingana na watoto waliokuwemo na walimu waliokuwepo, na hatujaona changamoto yoyote, bali tunaomba kwa wale wazazi ambao watoto wao hawajajiunga na hiki chama cha wavumbuzi wajiunge, kwa sababu kuna manufaa. Mtoto akitoka kwenye haya madarasa, hata kule madarasa ya elimu ya kidunia hawapati shida, wanawajenga kiimani, wanajenga presentation, yani wanajenga. Halafu mtoto akiwa kwenye haya madarasa hawi mzururaji. Niwaombe tu wale wazazi ambao wanaona tuition ni bora kuliko kuwaleta kwenye haya madarasa, watoto wanajengwa vizuri sana, na kila siku tunajua kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo nawaomba wale wazazi ambao hawataki kuleta watoto wao kwenye haya madarasa, wanawapotosha. Mtoto anajengwa huku kiimani, anajengwa fikra, anajengwa na confidence. Mtoto anakuwa ametoka huku ameiva vizuri sana, hata kule duniani anakuwa hana makundi yale mabaya, anatambua kwamba hili kundi ni baya, hili kundi ni zuri. Kwa hiyo tunawajenga kiimani na kimaisha zaidi ya baadaye.
Hivyo niwaombe wazazi wenzangu ambao bado watoto wao hawajajiunga na vyama vya kanisa, sana sana wale wadogo wa chama cha wavumbuzi, wawaruhusu waje wajiunge, maana haya matukio yanafanya watoto wakumbuke katika maisha yao kwamba katika umri wangu wa mwaka fulani nilifanya tukio fulani ndani ya kanisa. Vyeti leo wamepewa, wameweza kuimba, wameweza kusoma mafungu. Hili tukio mtoto hawezi kusahau. Vile vile na sisi wazazi tumeweza kuwasapoti kwa njia ya namna fulani, tumewalisha keki, hivyo mtoto hawezi kusahau katika maisha yake.
Naye mlezi wa chama cha wavumbuzi Madamu Happy Paulo Konde akapata nafasi ya kutoa ombi lake kwa wazazi.
Kwa hiyo mimi ombi langu kwa wazazi ambao wanaona ni gharama kuwaingiza watoto wao kwenye haya madarasa, nazidi kuwaombea na kuwaomba watoto wajiunge wote. Kuna mambo mazuri ndani ya haya madarasa, na ninawaombea Mungu awape upeo wa kugundua kwamba nini hao walimu wanafanya na walimu wateuliwa kufanya vizuri zaidi. Tukio la leo lilikuwa la kutisha, imekuwa nzuri sana.
Moja ya vijana wa chama cha wavumbuzi kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato ambaye hakupata nafasi ya kupokea pini wala tuzo, naye alipata nafasi ya kutoa wito wake kwa wazazi.
Mimi kwa leo sijapokea tuzo kwa sababu sijalipia. Ombi langu kwa wazazi, nawaomba wazazi mjitahidi kuwasaidia watoto wapate tuzo zao pia na pini, ili wajisikie vizuri kama watoto wenzao wanapopewa pini na tuzo zao.
Je, upi ni wito wa Dr. Ephraim Jeremia kwa wazazi ambao bado hawajawaleta watoto wao kujiunga na chama cha wavumbuzi kwa mwaka 2024?
Niombe tu wazazi wenzangu ambao bado hamjaleta watoto katika chama cha wavumbuzi, niwasihi sana muwaruhusu watoto waje wajiunge na chama cha wavumbuzi kwa ajili ya kupata neno la Mungu na kujua elimu ya kidini zaidi.
Wito wa Madam Happy Paulo Konde kwa watoto ambao tayari wameshajiunga na chama Cha wavumbuzi kwa mwaka 2024.
Ninachowaambia watoto wanaojifunza katika haya madarasa wawe watiifu, wasiwe watoro. Mafungu wanayopewa wakifika nyumbani wajitahidi kujikaririsha na wazazi wao. Mzazi akielewa mafungu aliyopewa mtoto ataendelea kumboresha zaidi, lakini mtoto akipewa homework kanisani alafu akajiachia mwenyewe, mzazi bila kumkumbusha, mtoto hata kariri kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo tufanye ushirikiano wa walimu wanaowafundisha na wazazi wale wa majumbani ili watoto wao wawe bora zaidi.
Nikiripoti kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato, Mwanza. Jina langu ni Elisha Donald na hii ni Bukaga Online TV News.